Jeruhiwa, huku serikali ikisema hatua hii inalenga kulinda maisha na usalama wa wananchi. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, ambaye pia amefika katika eneo la tukio, ametoa ilani ya saa 72 kwa wanaoaminika ama wanaomiliki bunduki kuzisalimisha mara moja.
Eneo la Angata Barikoi limekuwa na tatizo la usalama kwa muda mrefu. Kulikuwa kumetulia kwa muda kabla ya makabiliano makali kujitokeza hivi majuzi. Jumamosi, mtu mmoja akiuawa.
Tulikuwa tunatoka safari Nakuru ya graduation, tukakuja kwa gari moja tukiwa watu 9 na mtoto mmoja.
Hata mimi sikuangalia hiyo nini, sikuangalia hiyo pikipiki, na mimi naangalia tu chini, nasikia marisasi, anapiga kabisa, anapiga kabisa. Mimi naangalia tu hii watu hii iko mbele, naona watu hii iko mbele.
Nyumba zimeteketezwa katika eneo hili na wakazi wakiondoka katika maeneo haya kutokana na kudorora kwa usalama, vita hivi vikisemekana kuwa vya wenyewe kwa wenyewe. Na sasa serikali imetangaza amri ya kutotoka nje eneo hili.
Those areas are going to, by 6 p.m. to 6 a.m., we will not allow people to walk around until order and peace is sustained in this particular area. So nawaonya vikali sana.
Maeneo yatakayoathirika na amri hiyo ni pamoja na Mara Kusini, Oldonyo Orok, Siteti, Ololoma, Ratiki, Isokon, Kerikani, Mashangwa na Shachangwan. Maafisa zaidi wa usalama wametumwa katika maeneo hayo kushika doria hasa usiku. Serikali imesema tayari wana taarifa za ujasusi kuhusu wanaofadhili mapigano haya.
The biggest problem we are having here is just issues that can be solved when people, especially the two communities, the leaders of these people, can sit together and work together. But now in the failure to do so, we are now moving today to stamp security, to do a security operations in some areas. We've given a firm instructions to the commanders in this area that we are giving them between 48 and 72 hours to do arrest and to bring the situation in Angata, Baragoi, and Lolgorian to a peaceful situation.
Ripoti zimearifu kuwa zaidi ya watu 1800 wametoweka makwao kwa siku tatu zilizopita, huku zaidi ya nyumba 253 zikichomwa. Matukio haya yamefanya wakazi kujificha katika shule na hospitali zilizoko katika eneo hilo, huku baadhi hata wakijificha na kulala chini ya miti. Daniel Kariuki, KTN.
Tuangazie afya. Baraza la Muungano wa Afya nchini limekashifu vikali agizo la mahakama lililositisha kwa muda mkataba wa afya wa thamani ya shilingi bilioni 322 kati ya Kenya na Marekani, likisema kwamba mpango huo ni muhimu katika kuimarisha mfumo wa afya nchini, kuboresha mazingira ya kazi kwa wahudumu wa afya na kushughulikia changamoto za muda mrefu katika sekta hiyo. Mwanahabari Catherine Muraget na taarifa hii kwa kina.
Wakizungumza Jumamosi jijini Nairobi, baraza la miungano wa afya linalo